Nyumba ishakuwa uwanja wa vita, mapigano, ruga zishaanza kunitisha, migongano, mana pete ikali.
Sandra!
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again. Ah.
Ni vyema ukabonyeza kitufe cha alama ya subscribe ili uwe miongoni mwa wanafamilia wapya YouTube channel yetu hii pendwa. Bwana, kama ilivyo ada yetu, timu nzima ya Nyundo TV imekita nanga panapo kambi nzima ya Sandra Films, na tuko hapa kuzungumza na miongoni mwa mastaa ambao kwa namna moja wameua kinoma noma, na kuzungumza wameua, wamecheza vizuri katika filamu au series nzima ya Love Me Again. Pembeni yangu hapa yupo naye si mwingine ni Sandra, miongoni mwa characters ambazo wamecheza vizuri sana. Nisingependa sana nianze kumung'unya maneno wakati wino wenyewe upo hapa, tuanze kuzungumza. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa kabisa kabisa.
Ha, mi nzima. Yes.
Kwanza kabla ya yote nikupe shukrani na namna ambavyo tamthilia yako ya Love Me Again inavyofanya vizuri katika mtandao wa YouTube. Nikupongeze katika hili.
Shukran sana.
Okay. Na kiufupi tungependa kujua Sandra ni nani, ni mwenyeji wa wapi, na kwenye familia yake, kwenye familia yao ni mtoto wa ngapi? Kiufupi Sandra ni nani?
Mi kwa jina langu kamili naitwa Aisha. Sandra ni jina tu la usanii. Na mimi ni mzaliwa wa Tanga. Mi katika familia yetu kwa upande wa mama tuko wanne. Na mimi ni mtoto wa mwisho. Na kwa baba pia na mimi ni mtoto wa mwisho.
Nyie ndo malastiboni, watu wa kudeka nyie.
Ndio.
Unadeka sana, kuona hata kwenye movie unadeka sana.
Kawaida, si last born kawaida yake lazima adeke.
Safari yako ya sanaa ilianzia wapi? Na nani alikwambia kwamba wewe una kipaji cha kuigiza?
Mi kuhusu mtu kuniambia tu na kipaji hakuna. Hajawahi kuniambia mtu hivyo labda kabla sijaanza kuingia katika kuigiza. Nakumbuka nilikuwa nafanya biashara zangu, nikaona tu tangazo. Walikuwa watu wanatafuta wasanii. Na mimi nilikuwa napenda sana kuigiza. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia sana ila nilikuwa sina jinsi, yani sielewi nianzie wapi ili niweze kufika kule ambapo wao wasanii wapo. Na nilikuwa sina connection yoyote ile ya mtu yoyote ambaye namfahamu ambaye anaweza akafanya kazi kuniconnect labda nenda sehemu fulani, nilikuwa sina. Kwa hiyo nilivyoona tangazo ni aliposti Clam. Nikawa najiuliza ni la kweli ama ni la uongo, lakini anyway nikachukua namba nikapiga simu. Kupiga ikapokelewa, nikamwambia bwana mimi nina shida na kipaji, naomba nije niigize kwako. Akanijibu akaniambia fika sehemu fulani mahali fulani Uje ufanye nini interview. Nikamwambia sawa. Nikawa siamini. Lakini ile siku ilivyofika nikaenda nikakutana naye uso kwa uso. Najua ni mara yangu ya kwanza kukutana naye, alafu ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana. Kwa iliniogopesha, alafu alivyoniambia act na yule ni mtu wa kwanza kusimama naye pale kuact naye, alinipa kipala. Kwa hiyo nikawa naogopa, unajua ile like unapewa mtu ambaye unahisi huyu ni mzoefu, yani anajua kabisa, afu ndo unaambiwa usimame naye. Kwa hiyo nikajitahidi pale, nikajitahidi hapo nilikuwa na hofu. Nikajitahidi, lakini nashukuru Mungu nikaweza. Nilivyoweza akaniambia ni sawa, umeweza kiasi chake, kwa sababu mimi nilikuwa sijawahi kukaa kwenye kamera. Akanikabidhi kwa mtu, akaniambia hapo utakaa, utafanya fanya naye, ukiwa unakoma koma then tutaendelea. Kwa hiyo nikawa tena katika timu yake, lakini nipo kwa mtu mwingine.
Okay, kwa hiyo ulikuwa katika crew ya Clamvevo, lakini ulikuwa katika sehemu nyingine pia. Ni nani huyo? Tunaweza tukamjua?
Ni mkaka anaitwa Bravo.
Bravo. Okay. Umesema kwamba umefanya kazi na Clam. Kwenye kazi ambazo umefanya na Clam, umeonekana kwenye tamthilia ipi?
I love you my teacher. Ni alafu kuna tamthilia hii inaitwaje? Kuna Snake Boy sio sana. Na Sexy Photo na baadhi ya kadhalika, nafikiri nyingine nimesahau si kitu nini huko.
Bado unafanya naye kazi?
Yes, bado nafanya naye kazi.
Ah, okay. Kwenye I Love My Teacher umecheza kama nani?
Mwalimu wake.
Ah, okay. Ah, yule mwalimu ndio alikuwa anakupenda.
Yes.
Sawa. Turudi kwenye Love Me Again. Ni kuna story gani behind ya Love Me Again?
Story gani behind?
Yeah, yani ni kitu gani ambacho kilikuinspire wewe uandike story ya Love Me Again?
Cha kwanza ni labda niseme ni maisha ya mahusiano. Chengine pia nimefanya sana kazi za uchawi uchawi hizi horror nyingi. Kwa nikaona si mbaya, sasa hivi nikaleta love story ambayo ni katika kuchekesha huku na huku na huku. Kasema hebu kwanza nilete kitu kinachoitwa Love Me Again. Yeah, ndio maana nikaandika ile Love Me Again, ndio mpaka sasa hivi ndio naishoot.
Inaonyesha kwamba wewe ni mtoto ambaye umelelewa na bibi, na mara nyingi watu ambao wanalelewa na bibi ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa ni wavivu wavivu, lakini kwako wewe ni jambo la tofauti. Bibi yako ni mtu wa namna gani na amekupa malezi ya namna gani?
Kwanza bibi yangu hajanilea malezi yale la kumlea mtoto kwa pani, yani kumweka hapa. Yeye ni mfanyabiashara na mchakarikaji sana, na sio mkaaji sehemu moja tuseme akae amlee mtoto.